Na kwenye ulingo wa siasa, mtazamaji, ni kwa naibu rais Ruto amesema muungano wa Kenya Kwanza utazindua sera za kuimarisha viwango vya maisha humo nchini endapo atachaguliwa kuongoza taifa hili kwenye uchaguzi mkuu ujao. Akiongea wakati wa hafla ya kiuchumi iliyoandaliwa na muungano huko Kajiado, Ruto alisema utawala wake utatoa kipaumbele kwa changamoto zinazowakumba Wakenya kama ilivyopendekezwa na Wakenya wenyewe. Gichuki Wachira anatusimulia zaidi.
Wamama wa soko tunajaribu sana kusomesa watoto wetu na tayari tumewasomesa. Naibu wa Rais, tukisomesa watoto, mtu hata akimaliza university unashindwa unapeleka huyu mtoto wako wapi? Anakufuata kwa soko, anaenda kuwa beba beba pale.
Hili changamoto la watoto ambao hawana ajira ni changamoto kubwa sana taifa lote la Kenya, na lazima kuwe na mpango makusudi ya kupanga ajira ya hawa vijana wetu.
Hii mambo mazuri yote tunasema, hii mipangilio yote mnasema, na ile ndoto mzuri tuko nayo kwa nchi yetu itakuwa na uwezo wa kufanikiwa tarehe 9 mwezi wa 8 kutokana na kura yenu.
Na yale matatizo tuko nayo sasa, we need new ideas to deal with the challenges we have at the moment. Shida ni kwamba number one, hamuelewi shida ambayo inakabili taifa letu la Kenya. Ya pili, hamuna mpango yeyote ya kutatua haya matatizo kwa sababu kwanza hamuelewi. Alafu namba ya tatu, mumekuwa siasa miaka 40 lakini hamuna track record ya kufanya kitu yoyote.